Mimi ndio County Commissioner wa Narok County. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe kwa hii ofisi. Leo tumekuwa mkutano hapa kwa hii ofisi ya County Security Team na pia Narok Central Sub County Security Team. Tulikuwa tumeita mheshimiwa mbunge wa hapa Narok North ambaye anawania kiti ya governor wa Azimio Party. Pia tulikuwa tumeita the governor of Narok County ambaye anawania kiti ya senator on UDA party kwa sababu ya tensions ambazo zimekuwa within Narok County, especially Narok Town, kwa sababu ya wote hawa wawili kupanga mkutano in Ole Ntimama Stadium on 16th of May 2022. Governor alikuwa anataka kulaunch senatorial campaign yake na pia the current MP and also a gubernatorial candidate for Azimio, Honorable Kenta, na timu yake pia walikuwa wamepanga mkutano in Narok Ole Ntimama Stadium also on the same day, 16th, na wote walikuwa wamemobilize wafuasi wao ili waweze kuja kwa mkutano tarehe 16, that is on Monday. Security team imeangalia situation vile ilivyo on the ground, kwamba tumeona kwamba wote wawili tension yenye iko within Narok town imekuwa juu sana, na tunaona kwamba hiyo mikutano yote mbili ikikubalika iendelee, we are likely to have tunaona kwamba tunaweza kuwa na uvunjaji wa sheria because the two teams each is saying that he must hold the meeting, na wameincite wafuasi wao to an extent that this evening kuna watu wawili wamekutana hapa town wakapigana. Tulijaribu kuwaweka kwa mkutano moja wote wawili, governor na MP, lakini the MP said he cannot have a meeting with the governor in the same boardroom because of the old differences yenye wamekuwa nayo. Kwa hivyo tulikubaliana kwamba we have the first meeting with one party, alafu tukaendelea after that na the second party. Tuliweza kukutana na wote wawili. Pia tumeweza kuangalia sheria ambayo inatuongoza mambo ya public rallies. Tumeongea pia na OCS wetu kuhusu nani alikuwa amebook, nani alifuata sheria ya kubook, kunotify police na pia kubook stadium. Na pia tukaangalia tukacompare na tension yenye iko. The county security team and the sub-county security team have decided on the following, kwamba mkutano hii ambayo imepangwa na the two teams on 16th May 2022 be postponed indefinitely, ihairishwe by the two parties so that we have had the tensions that is existing in Narok town now. Tumeangalia kwamba tukikubali hiyo mikutano yote mbili iendelee, people are likely to lose life, a property is likely to be destroyed, na pia haitakuwa imeset precedent nzuri as we move towards the general election. So that meeting on 16th for both candidates, for both teams, imekuwa postponed indefinitely. Two, tumekubaliana kwamba hii sehemu ya Narok Stadium, Ole Ntimama Stadium, kuanzia kesho asubuhi saa 12 it will be guarded by the police so that hakuna mtu atakubaliwa kuingia kwa hiyo stadium kuanzia kesho asubuhi, na hata leo usiku we will not allow any person to access that stadium until the tensions reduces. Pia we have agreed as a security team that both candidates Should come up with new dates of their own choice on when they want to hold their meetings, but the dates should not coincide. Tumesema kwamba wa notify the OCS, wa book the venue to the relevant authorities, and whoever will book first, notify the OCS, he will be given priority to hold a meeting. And this should start from 23rd so that the security team can also be able to now make sure that we mobilize enough security to manage those meetings, because tunaona ni mikutano itakuwa na watu wengi ambao tutahitaji additional security personnel from within and from outside the county, so that we ensure there is law and order during those meetings. Pia tumekubaliana kwamba in future these two candidates and other candidates who are involved in the 2022 general election as candidates must always notify the OCS, must always book the venue, because today we discovered one candidate booked, he notified the police, another one, he wrote a letter, but when he was advised to follow the right channel, he ignored. So in future, they must notify the OCS and book the stadium or any venue, hata kama ni ya shule, they must ask for permission from the school. And as a security team, we are advising them not to hold political meetings in schools during school hours. And if it is on a weekend, then they must get permission from the head teacher or the management of that school. To call upon the members, the people, the members of public within Narok County, those ones who are planning to come for the meeting on Monday, they should not dare to go near the stadium. There will be no meeting at Narok Stadium on Monday 16th for either party, either the people supporting the governor or the people supporting the MP for Narok North. People should maintain law. Even in the future, they must maintain law in those meetings. We are also asking them to make sure that they come up with a set of meetings and share with IEBC during campaign period.